Matendo yetu lazima yawe imara katika imani. Kwa sababu unaposema kwamba ninamwamini Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu, ni lazima ukamie jambo hili liwe thabiti katika mwenendo wako. Hata kama shetani anakugusa kwa namna mbalimbali, unakutana na miguso mbalimbali, unakutana na maumivu mbalimbali, lakini unapaswa kuwa thabiti katika imani yako. Uwe thabiti hata kama kungekuwa na mashawishi ya namna mbalimbali yanasimama, yanadai nafsi yako, yanadai roho yako, yale matendo yako yakadaiwa ya kwamba lazima yawekwe humo, wewe unasema hapana, kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya, kaa pembeni, mimi ni mtumishi wa Yesu. Unavuka namna hii, unavuka namna hii, unatembea bado unamkumbatia Yesu, anakuwa thabiti katika maisha yako, hupepesuki. Hata kama mambo yangelikuwa magumu namna gani, bado Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yako. Athibitike namna hii, unapotembea watu waone ya kwamba wewe ni mcha Mungu. Tuko pamoja? Kwa sababu hiyo ni dhamiri, nia, yani ni dhamiri ya dhati ya Mungu unashirikishwa wewe. Kwa sababu dhamiri ya Mungu alipomtoa Yesu Kristo, ili kwa Yesu Kristo awafanye wanadamu kurudishwa na wawe watakatifu. Kwa sababu dhamiri ya imani hiyo ni kuwa watakatifu, sio kuwa waenda kanisani tu, hapana, kuwa watakatifu. Na kwa sababu hiyo hawa walio watakatifu ndio wenye kusimama na kutangaza mauti ya Bwana wa majeshi, yule aliyejitoa akafa kwa ajili ya wanadamu. Wewe unajiona ni mmoja wao, alikufa kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili yangu. Moyo wa ndani unashuhudia kweli hiyo. Haleluya! Moyo wa ndani ukushuhudia namna hii, unakuwa na ujasiri, unajua Bwana wangu Yesu Kristo, niko pamoja na wewe katika mapito yangu, nitakukiri, nitakukiri, maana umeshiriki dhamiri ya dhati ya ndani ya Mungu. Haleluya! Lazima kuishi maisha matakatifu, sio vinginevyo. Sio mtu wa kudanganywa danganywa tu. Shetani anakuja anadanganya danganya tu, alafu namtii. Hapana, mwambie kwa jina la Yesu, naenda nyuma yangu. Umkemee, kwa sababu utaona kanuni na mpango wa Mungu alioweka juu ya maisha yetu ni wa ajabu mno. Mungu akayachukua maisha yangu akayabadilisha, ya kwamba maisha yangu yawe kwa Kristo, ateseke, afe, ahuzunishwe huyo, mimi nibaki salama. Na mimi niliyobaki salama lazima nithibitike katika imani ya Yesu Kristo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, wewe kijana simama imara, wewe binti simama imara, wewe mwanamke simama imara, wewe mwanaume simama imara, uthibitike katika imani ya Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Kanisa la Mungu, unajua mambo ya Mungu ni kama ujinga ujinga hivi. Hivyo hivyo tulivyo sasa, tunaenda mbinguni, tunasafiri hivyo kila siku itwapo leo, tunasafiri hivi. Pamoja kwamba unaona unaenda kazini namna hii, lakini katika ulimwengu wa roho tunasafiri, tunaelekea ile nchi ya ahadi. Mwenye kuibuni na kuijenga ni Yesu Kristo. Mbingu mpya, nchi mpya, tunaisubiri kwa hamu kubwa. Ndipo watakatifu waliojinyima, waliotembea katika uaminifu na Mungu wao, waliomjua Mungu na kumwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio itakuwa siku ya furaha. Na Bwana wa majeshi anasema, njooni, ingieni mkono wa kuume, mkapumzike katika taabu zenu. Ndio Mungu anatusubiri kule. Leo hii huwezi kuona sana. Ndio maana wakati mwingine watu wanapoteza maarifa.
Wanadhani kanisani ni mahali pa magomvi. Watu wanafika mahali wanadhani kanisani ni mahali pa kugombana. Wengine wanafikiri mahali pa kufanya ujeuri. Kanisani ni mahali pa usemaji. Hapa ni sio mahali pa usemaji. Hapa ni mahali patakatifu. Patakatifu. Kwa jinsi ya mwili huoni utakatifu huo. Lakini kwambie hapa ni mahali patakatifu. Unataka kutembea katika utii. Ukiwa mtii utakuwa mshindi, na hata kinywa chako kitakuwa dhaifu katika usemaji. Hata kama wangelikuonea unanyamaza. Unasema, Mungu nakushukuru kwa sababu umeruhusu leo nionewe. Naomba bariki watumishi wako wote walionionea.